Mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka katika kiti chako cha enzi. Sifa na utukufu na heshima na adhama na ibada vyote ni vyako wewe Bwana. Sante kwa sababu unastahili kuabudiwa, haulinganishwi wala ufananishwi na kitu chochote mbinguni wala duniani chini. Baba, wewe ni mzuri sana katika maisha yetu. Baba, wewe unapendeza sana maishani mwetu. Hatuna kimbilio lingine zaidi yako wewe Bwana. Ndio maana tumekuabudu, tumekutukuza, tumekusifu. Mioyo yetu imekuadhimisha wewe peke yako ambao ulinganishwi. Wewe uliyekuwepo na upo na utakuwepo, haulinganishwi na kitu chochote. Ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo Bwana. Umetupa neema na rehema kuwepo tena katika hema lako. Ni wengi sana walitamani lakini hawapo pamoja nasi. Si kwa akili zetu wala fahamu zetu, e Bwana, ni neema na rehema zako. Na Bwana unayetuwazia mema na wala sio mabaya. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyefika na wale walioko njiani Mungu, na hata walioko nje ya mkoa wa Kilimanjaro ambao wanafungua Gidion Online TV kusikiliza neno lako. Naomba nao siwapite mchana wa leo Bwana, sema na maisha yao mfalme mwema. Roho Mtakatifu uko mahali hapa, tunakutamani useme na mioyo yetu, sema nasi Baba kwa neno lako katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako, naomba ukanitumie kama upendavyo wewe katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka ya jina la Yesu naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, roho ya kuzimu, roho ya kichawi na kiganga, na itupilia mbali kwa moto na kwa damu ya Yesu. Hata kamata fahamu za watu wasilielewe neno, hata kamata kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Baba, fungua masikio yetu ya ndani asikie sauti yako, na ufahamu wetu Baba ufungue kaelewe maandiko yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, naomba endelea kutawala katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi amshangilie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo Mungu anafurahishwa nayo mbinguni. Amekaa kwenye kiti cha enzi, anaposikia anasifiwa, naye anatikisa kichwa chake akisema hakika wana mlima Moria wapo. Haleluya. Basi namshukuru sana Mungu wetu ambaye ametupigania vita, ametusaidia, amekuwa pamoja nasi akitulinda, akiwa upande wetu. Haleluya. Maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Basi tunamshukuru Mungu sana. Haleluya. Naomba basi tuangalie neno lake ambalo anataka kusema nasi siku ya leo. Kichwa cha habari kinasema kumtumikia Mungu sio jambo rahisi. Au kwa lugha nyingine niseme, unapookoka ukaona umevuka mpaka leo, sio jambo rahisi. Mungu alikuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Kuishi maisha ya wokovu mpaka hapo ulipo ni neema ya Kristo tu. Bila Mungu kutusaidia hatuwezi. Bila Mungu kututia nguvu hatuwezi. Haleluya. Mungu anaachilia nguvu yake inatusaidia kusonga mbele kiroho. Kwa hiyo umeitwa na Bwana ili umtumikie. Amekuita Mungu, umeokoka. Alikuwa amekusudia kabla hujazaliwa. Mungu aliyejua maisha yako. Alijua kuna mahali utafika utaokoka. Kuna mahali utafika utamtumikia Mungu. Na hilo Yesu alikuwa analijua ya kwamba leo utakuwepo mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Sio kwa bahati mbaya wewe kuendelea kusema Yesu. Kuna ambao walirudi nyuma, waliishia njiani, lakini wewe upo. Vita vipo, lakini bado unapambana. Mungu aendelee kukutia nguvu. Haleluya.
Naomba tufungue katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ni ule wa 15. Nitasoma mstari wa 16 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 16, nasoma kwa msaada wa Bwana. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nitawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haleluya! Wewe ambao umechaguliwa na Yesu, na kuombea mchana wa leo akupe ufahamu wa kimungu. Haleluya! Ufahamu wa kimungu na akili za kiungu ndani yako, wewe ambao unamtumikia Bwana. Kumbe Yesu anasema si ninyi mliyemchagua. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Tulikuwa hatufai, tulikuwa hatumtaki Yesu, tulikuwa hatufuati maagano na sheria zake. Ndio maana anasema kwamba sio nyinyi mlionichagua, mimi ndio nimekuchagua umtumikie Yesu. Mimi ndio niliyekuchagua uokoke. Mimi niliyowachagua. Ndio maana alipoona uovu wetu unazidi, alipoona kwamba Baba ameshakasirika, akasema ni mtume nani? Yesu Kristo akakubali kushuka ili atuchague sisi. Kwa hiyo yeye ndiye aliyewachagua, sio nyie. Haleluya. Baada ya yeye kukuchagua kwamba nikienda kufa pale msalabani, nikaimwaga damu yangu mimi, lazima fulani atanitii. Amesema kila niaminie hatapotea. Haleluya. Kwa hiyo wewe sio kwa bahati mbaya unaendelea na wokovu mpaka leo. Anasema ni yeye amekuchagua, na kama amekuchagua basi endelea kumtumikia kwa moyo. Haleluya. Haleluya. Anasema nilikuchagua ili ukanizalie matunda na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Mungu amekupa nguvu ya Roho Mtakatifu uliyemkubali. Uende ukazae matunda. Matunda ni yapi? Wale ambao utamwambia kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi. Hayo ndiyo matunda watakapookoka na mkubali Yesu Kristo. Tena anasema kwamba yakae, sio leo na kesho aondoke, sio leo na kesho aache wokovu, sio leo na kesho akimbie. Hapana, unaambiwa hayo matunda yakae. Yanakaaje? Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe uendelee kulea yale matunda mpaka yakue. Haleluya, haleluya. Uwe na nguvu za kiroho, wewe ambao umechaguliwa na Bwana au wewe uliye mtumishi wa Bwana, uwe na nguvu za Roho Mtakatifu kama neno linavyosema kwenye kitabu cha Wagalatia pale, muwe na upendo, muwe na furaha, muwe na amani, muwe wavumilivu na mengine mengi. Haleluya. Ndio mtu anayechaguliwa na Yesu anatoka na hayo matendo au matunda hayo. Ukiwa na upendo, ukiwa na furaha, ukiwa na upole kiasi, lazima utasonga mbele, na hao ambao umewahubiria watanyoka kwa Yesu, hawatarudi nyuma. Kumbe basi watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa, upendo wako utakalisha lile tunda litakaa. Mpende mwenzako. Usione umeokoka zaidi ya mwingine, au usione kwamba huyu ana dhambi kuliko mimi. Hapana. Umeambiwa unapomtumikia Mungu au umeokoka, hebu kuwa na upendo ndani yako. Kumwangalia, kuwa na upendo. Ukiniona nakwambia mama, naomba hapo unapoenda sio pazuri. Tena mimi mwenyewe sio kanitangaze, hapana. Hilo ndio upendo tunaloambiwa la Roho Mtakatifu. Alafu naomba uwe mpole, alafu kuwa na amani, kuwa na furaha. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu.
Katika kumtumikia huyu Yesu alisema kwamba aliwachagua ninyi. Haleluya. Alafu pia uwe na uvumilivu. Uvumilie katika kulea yale matunda ambayo umezaa, uwe na uvumilivu. Ni kwa nini? Wako wa kukupinga, wako wa kukucheka, wako wa kukudharau, lakini kama hautavumilia utawacha nyuma. Haleluya. Unatakiwa uwe na uvumilivu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu, ili uwe chombo ambacho Mungu amekuchagua. Tunajua kabisa kwamba Yesu alipitia magumu na mazito. Kwa hiyo katika kuwa chombo cha Mungu ambaye amekuchagua wewe, lazima upitie magumu. Magumu lazima yawepo tu. Haleluya. Hamtaki kupata magumu? Lazima upitie magumu. Lazima ukutane na majaribu. Lazima ukutane na kukataliwa. Haleluya. Tukimwona mwenzetu ambaye alipitia magumu na Mungu akamuinua, tuna mfano wa Yusufu. Alipitia magumu, lakini baadaye mwisho alivumilia, akajitenga na dhambi, akaikimbia dhambi, hakutukana, alinyenyekea, akamtumaini Mungu wake, akasema nimtendeje Mungu wangu dhambi? Akakimbia dhambi. Alifungwa gerezani, alitendewa mengi, ndugu walimuuza, wakafanya, alipitia magumu, lakini Mungu alimuheshimisha safari yake. Haleluya. Kwa hiyo ili Mungu akuinue lazima upitishwe. Ili Mungu akuinue lazima upite. Utapitishwa tu, ila uwe na uvumilivu. Kuna kitu Mungu amekuwekea mbele yako. Katika hilo jaribu unalolipitia, kuna kitu Mungu amekuwekea kama Yusufu. Yusufu anapita, anapita, lakini amewekewa waziri mkuu wa kutawala. Haleluya. Hilo unalolipitia, vumilia, usitende dhambi. Liko kitu Mungu amekuwekea mbele yako. Iko heshima Mungu amekuwekea mbele yako. Haleluya. Haleluya toa Mungu. Kwa hiyo sio rahisi kwenye wokovu ulio nao, sio rahisi kwenye utumishi ulio nao. Ndugu wakuelewe au marafiki zako wakuelewe, hawawezi kukuelewa. Umebeba kitu cha kimungu, hakuna anayeweza kukuelewa. Lakini Yesu anasema kwamba ni mimi niliyekuchagua. Haleluya. Atakupigania, atakuheshimisha. Haleluya. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu 7 mstari wa 6 anasema kwamba wewe utakuwa taifa kubwa. Atakuinua, utakuwa taifa kubwa, wewe, watoto wako, wajukuu zako na mpaka vilembwe. Haleluya. Utatajwa tu. Mungu amekuchagua wewe ili uwe taifa kubwa takatifu. Kupitia Yusufu watu wana wa Israeli walienda kule, wametajwa wana wa Israeli, wakawa taifa kubwa. Ndivyo Mungu anatamani uwe mvumilivu, uwe na upole ili akuinue wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ukivumilia. Kwenye Kumbukumbu nimesema 7 pale, anasema kwamba utakuwa taifa takatifu wewe na uzao wako. Haleluya. Amekuchagua wewe peke yako katikati ya familia yako, katikati ya marafiki zako, amekuchagua wewe umtumikie Mungu. Hata wasipokuelewa wewe, songa mbele tu, fanya kazi ya Bwana na atasimama pamoja na wewe. Haleluya. Utatajwa tu. Usipoambiwa wewe leo, watoto wako watatajwa kupitia wewe. Watoto wako wasipotajwa, wajukuu watatajwa kwa kupitia wewe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yupo kukuheshimisha wewe na uzao wako wote utakayesimama kumtumikia Mungu. Haleluya. Haleluya. Na hakuna kukimbia jaribu. Hebu tuangalie Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19, nasoma kwa msaada wa Bwana. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Mwenye haki ni nani? Ni wewe uliochaguliwa na Bwana. Ni wewe mcha Mungu. Ni wewe umekubali kumfuata Bwana. Ni wewe uliochaguliwa na Yesu Kristo. Anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mungu wetu ametuahidi baraka, ametuahidi mafanikio, ametuahidi mengi mengi kwa wale wanaotii sheria ya Bwana, kwa wale waliotii maagano ya Kristo Yesu, kwa wale ambao wamehamua sisi tutamtumikia Mungu. Ni kweli tumeahidiwa baraka, tumeahidiwa mafanikio mengi, lakini katikati ya hayo kuna mateso, kuna shida, kuna taabu kwa anayemwamini Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Lakini yeye anasema ya kwamba alituahidi ndio, lakini utakutana na mlima, utapita katika moto, utapita katika maji. Tunaambiwa, tumeshaambiwa kuna mateso, kabiliana nayo. Haleluya. Kabiliana na hayo mateso, kabiliana na hayo matatizo. Hakuna kukimbia, pambana, maana ameshasema atakuponya nayo yote. Haleluya. Kwa hiyo katika utumishi wako au katika wokovu wako ameshakwambia hapa kuna mateso. Hayo mateso utakutana nayo, magonjwa utakutana nayo, shida utakutana nazo, upinzani utakutana nao, lakini hakuna kukimbia. Simama kwa Yesu Kristo. Haleluya. Usikimbie majaribu. Yeye ameshasema atakuponya. Wewe unakimbilia wapi? Mbona umeacha Biblia ukaitupa chini? Mbona umeacha ibada kwa sababu ya shida ulionayo? Yeye ameshatuahidi kwa wale ambao wanazishika sheria na magano yake, waliokubali kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, wanaokubali kuacha dhambi. Amesema hayo unayoyapitia ni ya kitambo kidogo tu, atakuponya nayo yote. Haleluya. Mungu amekuchagua, ni lazima upitie pagumu. Narudia tena, umechaguliwa, lazima ukutane na misukosuko, lazima ukutane na shida na adha nyingi, lakini ameshatuahidi atatuponya nayo. Hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Yuko mfariji, yuko mtetezi, yuko anayetutia nguvu tena. Kuokoka sio kwamba hautapata shida, mtu wa Mungu. Unapomkiri Yesu Kristo Mungu wa kweli, lazima kuwe na shida kwako. Nimeanza kule mwanzo kusema marafiki, hata ndugu na jamaa, hata wazazi hawatakuelewa unaposema nimeokoka. Hawakuelewi. Watataka kukurudisha nyuma, watataka ya kwamba uache wokovu, lakini hakuna kukataa kumkataa Yesu aliyewambwa msalabani. Haleluya. Haleluya. Maana ameshatuahidi akasema kwamba nitawaponya. Hebu simama kwa Yesu. Hebu acha makando kando ili Yesu akutetee na kukupigania. Haleluya. Haleluya. Amesema nitakuponya nayo yote. Hicho nacho na kwamba sasa nimechoka, sasa nimekata tamaa, nafanya biashara haiendi, nafanya kazi haisongi mbele, hakuna faida, watoto nimezaa wamekuwa ni mateso kwangu. Kila nachokishika kwa mkono wangu akifanya, na mimi nimeokoka. Bwana amesema kwamba sio kwamba hayaoni ya mateso unayopitia, sio kwamba haoni shida na taabu ulizo nazo. Amesema amekuacha. Kwa Yesu sio tambarare, watu wa Mungu. Ukimwabudu Yesu Mungu wa kweli sio tambarare. Kama Yesu alikutana nayo, kwa nini sisi tusikutane nayo? Yesu alipitia pagumu mpaka kuwambwa msalabani. Sio kwamba alikuwa ni tambarare walivyomkamata. Walimtesa, walimchapa fimbo, walimvalisha taji ya miiba, walimtukana. Hata wale waliokuwa karibu naye wanaona anaponya vipofu, wanaona, anaona viwete wanatembea, wanaona wafu wanafufuliwa, lakini hawakumwamini. Hawakumwamini, wakamcheka.
Wanamtemea mate, kila kitu walichomfanya cha kumdhihaki au cha aibu alitendewa yote, lakini yeye alivumilia. Hakusema hapa nimechoka, alivumilia Yesu. Roho Mtakatifu anakutia moyo kwamba hayo unayoyapitia Mungu amesema atakuponya nayo yote. Lakini Bwana humponya nayo yote mwenye haki, mwenye kukubali sheria za Bwana, anaenda na agano la Mungu, hata kuacha uaibike. Hicho ni kionjo tu, hicho ni kikombe chako kwenye wokovu ulio nao. Haijalishi wanasema nini juu yako, haijalishi wanakutukanaje, hebu songa mbele kama Yesu alivyoamua kasonga mbele mpaka akatimiza lile alilokusudia. Haleluya! Aliamua kutuchagua kupitia damu yake, akamwaga damu ili akuchague wewe utakayemwamini, na ndio uko mahali hapa sasa. Hebu songa mbele hilo nalolipitia. Haleluya, haleluya. Naomba tumalizie na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 28. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 9 mpaka wa 10. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagano ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Utakapofuata amri za Bwana, utakapomheshimu Mungu bila kuabudu miungu ya kigeni, bila kutenda dhambi, anasema Bwana atakuweka uwe taifa takatifu. Hao wanaokuona haufai, kuna siku wataona unafaa. Haleluya! Kama alivyokuapia, utashika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Haleluya! Kinachotakiwa ni utakatifu kwa Bwana. Yeye hajashindwa kukutetea, hajashindwa kukupigania. Je, mwenendo wako na njia zako zinampendeza? Maana niona hamua tu unaachana naye, acha nifanye hivi tu, labda hanioni, hatafanya lolote watu wanitambue. Lakini anasema kwamba ulivyoshika maagano ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Hao mataifa watakuwa na hofu kwako. Haleluya, haleluya. Tembea katika njia za Bwana. Amekupa agano ya kwamba alikuapia wewe kama alivyomwapia Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yetu wa imani, alipewa maagano mengi na baraka nyingi mno. Je, sisi leo wana Mlima Moria tunakwenda katika njia za kumpendeza Bwana? Tunaishi maisha matakatifu, maana atakufanya uwe taifa takatifu kwake. Yaani kila atakaye kuona utapita mahali katikati ya taifa utaonekana ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ya kwamba huyu ananitii amri zangu na maagizo yangu. Anasema utakuwa mtakatifu kati ya taifa. Haleluya. Kama alivyokuapia, ulivyompokea Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alikuapia kwamba atakulinda, atakupigania, atakuwa upande wako. Vita sio vyako, ni vyake yeye. Haleluya. Kwa hiyo utakaposhika amri zake ni lazima atakupigania tu. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, sio mtu aliyekuita. Unapopita katika wokovu wako, wengi wanasema kwamba anajifanya, hawezi kuokoka, hawezi kumtumikia Mungu. Lakini Bwana anasema katikati ya hao mataifa watajua ni Mungu amekuita mahali hapa, watajua ni Mungu. Haleluya. Kwa matendo Mungu atakayokutendea, yamkini wanapanga vita kwa ajili yako, havifanikiwi.
Wanakaa wanapanga mashauri kwa ajili yako, Bwana anayatengua. Wanasema utakufa kesho, wanakuona unaendelea kuishi. Haleluya. Wanasema hakika leo kesho akienda lazima afukuzwe kazi. Wanaona unapiga kazi kama kawaida. Atafunga biashara yake, hata songa mbele. Wanakuona ndio unapanua kabisa. Unapanua hema. Hawa ndio watakao, hawa ndio watajua ya kwamba umeita kwa jina la Bwana na sio wewe uliyejichagua, ni Bwana amekuchagua. Haleluya. Watajua kumbe sio yeye ni kierere, yuko Yesu aliyemchagua, yuko Yesu aliyemwambia nitumikie. Kwa hiyo watafika mahali mbona tumefanya mambo haya yote lakini bado, ndio watajua walikuwa nakuita mchawi, walikuwa nakuita Freemason, wanatenda wanavyofanya, lakini hautikisiki. Wanakuona unasonga mbele, unatoa kama hujawahi kutoa, unaimba kama hujawahi kuimba, unahubiri kama hujawahi kuhubiri. Hao watu unaambiwa ya kwamba watajua kwamba umeitwa kwa jina la Bwana Mungu wetu. Alafu anasema na nao watakuwa na hofu kwako, watakuogopa unapopita, wataona na hofu kwako. Hao hao walikuwa wanakupiga mawe, hao hao walikuwa wanakutupia mawe. Wakishaona Bwana yuko upande wako, unaambia tena wanakuwa na hofu kwako. Wakiona unapita, sema mlokole anapita, ngoja tukimbie. Walikuwa wanasema mabana, sema hapana, huyo ameokoka, hatutaki, amechaguliwa na Bwana. Wanakuwa na hofu, hata kama alikuwa amekaa kikao cha kukuongea wewe, unapopita unaona wanafunga midomo yao alafu wanageuza njia. Ni nani? Ni Bwana alikuahidi wewe. Ni Bwana amekuchagua wewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo zile baraka alizomwahidi Ibrahimu lazima zije kwako wewe mteule wa Bwana. Watakuogopa wewe, alafu zile baraka zinashuka sasa. Ndio watajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Ulikuwa na magonjwa, anasema utakufa kesho, wanaona unadunda mpaka leo, watajua yuko Mungu mahali hapa, yuko Mungu anayekutipigia, yuko Mungu anayekupigania. Haleluya. Utabarikiwa wewe na uzao wako. Alimwahidi Ibrahimu. Mpaka leo tuliomwamini Mungu tunabarikiwa kwa ajili ya Ibrahimu, kwa sababu ni agano aliloweka Mungu. Ni agano aliloahidi Ibrahimu, akamwapia utabarikiwa wewe na uzao wako. Haleluya. Haleluya tu Mungu. Kwa hiyo uzao wako utaendelea kutajwa kama Ibrahimu alivyotajwa. Lazima utajwe tu kwa sababu ya wewe uliolinda utakatifu. Haleluya. Haleluya. Bwana atakufanya uwe taifa kubwa. Bwana atatekeleza zile ambazo Ibrahimu aliambiwa. Ukisoma kwenye Mwanzo 17 kuanzia 7 pale utakutana na jinsi Mungu alivyomwapia Ibrahimu, akaenda kufanya naye agano, akamwambia kubariki nitakubariki, wewe na uzao wako nitakubariki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo agano lake Mungu likatimia kwa Ibrahimu mpaka leo. Nini? Ibrahimu alimwamini Mungu. Ibrahimu alimtii Mungu. Anaambiwa toka kwenye uzao wako, toka kwenye familia yako, nitakuonyesha mahali utakapokwenda. Ibrahimu hakubishana na Mungu. Hakubishana. Alienda kama Mungu alivyomwambia. Ndipo anaanza kumwambia Ibrahimu, umenitii sauti yangu. Amemtoa mtoto wake wa pekee. Mungu akaendelea kuahidi baraka kwa Ibrahimu. Haleluya. Haleluya tu Mungu. Kwa hiyo hata sasa tunatiwa moyo ya kwamba umeamua kuokoka. Hebu simama kwa Yesu. Yavua matendo yako ya uasili, matendo yako ya kale, simama na Yesu. Haleluya. Yesu hata kuacha wala hata kupungukia. Amesema sio ninyi mlionichagua mimi Yesu, mimi ndio niliyewachagua ninyi. Akasema mzae matunda. Tunayazaje sasa kama utaishi maisha matakatifu, kama utafuata sheria za Bwana, kama utafuata ahadi za Bwana, tunazaje hayo matunda?
Hiki ni kipindi cha Kwaresma, ndio wengi wanasema kipindi cha Kwaresma, lakini kuna mazoea fulani unatakiwa umefunga au umeomba. Hebu omba kutoka ndani ya moyo wako, sio kwa ajili ya fulani amefunga anaomba na wewe ufunge bila kujua unafungia nini. Muombe Roho Mtakatifu akusaidie. Ndio maana nasema omba hekima ya kimungu ndani yako, tenda matendo makuu, sio Kwaresma tu, siku zote za maisha yetu. Ndio maana kwenye Ufunuo akasema kwamba walio wasafi waendelee kujitakasa, walio wachafu waendelee na uchafu wao. Hebu naomba mwezi huu sio uishi hapa. Kama umehamua, hebu simama kweli, ili ubarikiwe na uzao wako, ili ubarikiwe na wazazi wako, ubarikiwe na familia yako. Haleluya! Kwa sababu ni Mungu ametuchagua uwe mtumishi wa Mungu. Wengi wanatamani kuja mahali hapa wanashindwa. Wengi wanatamani kumtaja Yesu, wanaona aibu kwamba nikisema Bwana Yesu asifiwe watanicheka. Sema Bwana Yesu asifiwe, asifiwe, asifiwe mpaka kule juu. Hao wanaokurudisha nyuma kuna siku watakuhofu wewe. Wanaokutenga na kukutukana watakuhofu wewe. Maana Bwana anaenda kukupa kulipanua hema. Bwana anaenda kukuonekania isivyo kawaida. Haleluya. Amesema Mungu hata kuacha wala hata kupungukia. Na amesema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo. Mchana wa leo amini Yesu anaenda kuponya na hayo unayoyapitia. Tumika kama hujawahi kutumika tena. Imba kama hujawahi kuimba tena. Sifu kama hujawahi kusifu tena. Omba. Uzurie ibada kama hujawahi kuzuria tena. Leo Bwana amekwambia sio kwamba haoni mateso unayoyapitia, haoni shida unazozipitia. Kwenye wokovu lazima uyapitie hayo. Ni wewe uvumilie na kusonga mbele. Kuna kitu amekuwekea mbele yako baada ya kushinda hayo mateso. Kuna kitu anaenda kukuinua nacho baada ya kushinda. Kuna kitu ameweka mbele yako. Hiyo huzuni ulio nayo leo iache hapa. Teso ulilo nalo leo hamwa naliacha hapa. Bwana atapigana nao, pigana na wewe. Atateta na nao teta na wewe. Atakushika kwa mkono wake wa kuume uliotukuka. Ni wewe tu jikabidhi kwa Bwana, mwambie nisaidie Roho Mtakatifu, naamini hili nimeshinda na kesho nitashinda tena. Na likitoka hilo mtu wa Mungu ukishinda, usijue kwamba yameisha. Liko lingine mbele yako linakusubiri. Liko jaribu lingine linakusubiri. Umeona umeambia watoto wameokoka, jua kuna lingine likubwa zaidi. Umepigwa vita na huo wokovu, Yesu amekusaidia ukaimarika, limeisha, jua kuna lingine linafuata. Lakini tumeambiwa tuwe wavumilivu, tufuate njia za Bwana na sheria zake. Yeye amesema hayo yote atakuponya nayo. Ni kwa muda mfupi tu. Ni sisi tuwe na uvumilivu kwenye hilo nalolipitia. Hebu usionyeshe huzuni. Yuko akupiganiae, yuko anayekutetea, yuko anayekusaidia. Wewe usiogope, useme sisubutu tena, siendi tena, sifanyi biashara hii tena, siendi kazini tena. Simama hapo hapo unapojaribiwa, Bwana na kuinua kiwango kingine zaidi. Atakutetea na kukupigania. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo mchana wa leo niseme tu ya kwamba yuko Yesu aliyetuchagua toka kwenye tumbo la mama yako, kama alivyochagua kina Yeremia. Alijua leo utakuwepo, alijua utapitia vita ulio nayo. Haijalishi ni ya ndoa, haijalishi ni ya huduma, haijalishi ni ya watoto kazini au kwenye biashara. Alijua kwamba utainuka tu, utamtumikia yeye. Haleluya. Sio kwamba hakuoni, anakuona. Mungu anakuona. Haleluya. Analijua teso lako, lakini katika hilo teso unalolipitia usirudi nyuma. Usirudi nyuma ukasema yatosha ugonjwa au usiponi, ukasema yatosha nayapitia. Hapana, amesema vumilia ili akuinue tena. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Kwa Yesu sio tambarare.
Mimi nilishasema nikamwambia nitawaambia ya kwamba ukiokoka sio kwamba yamekwisha, ndio umeanza vita. Mpaka unapata vita unasema mbona nilikuwa sijaokoka sina vita hivi? Mbona nilikuwa napendwa na marafiki zangu leo hawanipendi? Mbona ndugu na jamaa hawanipendi? Lakini ulikuwa hujamtamani Yesu wa kweli. Leo umehamua kwa Yesu, vita vinainuka hivi. Yabidi tuvishinde kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akutie nguvu ya kushinda. Yesu akupe hekima ya kimungu. Yesu akuinue tena. Katika hilo nimesema ya kwamba wokovu sio tambarare. Kama wakina Yeremia walipita, wakina Yusufu walipita, lakini tunaona kwamba waliinuliwa na Bwana. Hayo ulio nayo kuna siku Yesu atayaondoa. Na sikutii moyo kwamba akiyaondoa hayaishi. Linakuja likubwa zaidi, kipimo chako kiende juu. Haleluya. Alafu akisha kuinua, amesema kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya kwamba wote waliokuona kwamba haufai, umeshuka, umeangamizwa, wanaenda kukuhofu wewe sasa. Watakuona unapita waanze kukimbia, watakupigia saluti kwa sababu Bwana amekuinua tena. Haleluya. Yeye humuinua mtu mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Yesu akakuinua kwenye hilo vumbi lililokalia. Kama alimuinua Ayubu kwenye vumbi, na anaenda kukuinua mchana wa leo. Jiamini wewe ni mtumishi wa Mungu. Jiamini ya kwamba nimeokoka. Amini ya kwamba nimechaguliwa na Yesu. Na hayo unayokutana nayo yote ni kwa ajili ya wokovu ulimtamani Yesu. Lazima uyapitie, mtu wa Mungu. Usilalamike, usikate tamaa. Useme kwa nini nimeokoka napata haya. Lazima uyapate kwa sababu umemkiri Yesu. Wako wachawi hawataki, iko mizimu ya kwenu haitaki kwamba muokoke, wanasema unawaharibia mambo yao. Shika Yesu wako, yeye haijalishi ni mizimu, haijalishi ni wachawi, ni waganga, haijalishi marafiki, haijalishi ni ndugu na jamaa, simama kwa Yesu. Yeye atakupigania. Yeye atakusaidia. Amesema atatushika kwa mkono wa kuume uliotukuka. Ukiwa mikononi mwa Yesu, kwambia Yesu nisaidie na hili wanataka nianguke, atakushika. Atakushika kwa mkono wake. Atakuinua tena. Wanasema utaanguka hapa, huanguki. Utafukuzwa, haufukuzwi kazini. Utaangamiza biashara, hakuna. Ndoa itavunjika, hakuna. Yuko nani? Yuko anayekutetea na kukupigania, ambaye ni huyo aliyekuchagua na wewe ukampenda. Haleluya. Basi kwa sababu ya muda wetu, nashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Funge macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme mwema, ninakushukuru sana Roho Mtakatifu. Tulisema tunatamani tulisikie neno lako. Ni kweli Bwana tumelisikia. Yesu, asante kwa sababu ni wewe uliyetuchagua, sio sisi. Na kukutumikia wewe sio jambo rahisi Mungu. Kuna vita, kuna adha, kuna taabu, kuna shida, lakini umetuambia katika Zaburi 34:19 hayo yote utatuponya nayo. Yesu, tupe roho ya uvumilivu, tupe roho ya upole kiasi, tupe Baba amani ndani yetu, tupe furaha yako itokayo juu mbinguni. Zaidi ya yote ni uvumilivu Yesu. Tupe kuvumilia katika tunayopitia sisi watumishi wako. Ututie nguvu na kutusaidia. Na damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kwa ajili yetu. E Bwana, ni kweli tunakutana na shida na taabu na dhiki. Bila damu yako Yesu kutupatanisha na madhabahu ya mbinguni hatutashinda. Naomba wakati huu tusaidie Baba. Roho Mtakatifu atuwezeshe, na pale tunapokosea turudi kwako, maana ulisema nirudieni mimi nami nitawarudia. Tupe neema ya kurudi kwako. Sema nasi Roho Mtakatifu, simwache hata mmoja akarudi nyuma, ukiendelea kututia nguvu na kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno lako. Naomba likae ndani ya mioyo yetu Bwana, tukaliishi neno lako na kulitendea kazi. Maana Bwana umesema kama ulivyombariki Ibrahimu, uliahidi baraka na mafanikio nasi kwenye maisha yetu.
Tupe kusimama katika kukucha wewe Bwana. Wakina Yusufu walivumilia na uliwainua tena. Nasi tuwezeshe Baba, utupe hekima na maarifa katika maisha yetu, ili Mungu siku yako ikifika ukatuinue tena, na wote waliotucheka na kututukana na kusema kwamba tufai kwenye wokovu, umesema ya kwamba utatuinua alafu watatuhofu sisi. Ninaamini hivyo Bwana. Kila mmoja alisikie neno hili Bwana, akapate kulishika ndani yake, ili likamsaidie, likawe taa ya miguu yake na mwanga wa njia zake, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nami mtumwa wako najidhili kwako, nikirudisha utukufu na heshima, umenitumia kama ulivyopenda wewe, katika jina la Yesu. Sifa na utukufu na heshima ni zako wewe Roho Mtakatifu. Kila mmoja aseme amen.
Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi mazuri kabisa, makofi ya juu kabisa kwa ajili ya neno la Mungu. Amina. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Amina. Tumesikia neno la Mungu linatukumbusha hiki ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha kutenda matendo mema yanayompendeza Mungu. Amina. Basi wewe mtu wa Mungu, vumilia katika jaribu unalopita, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Amina. Basi moja kwa moja nipende kuwakaribisha kwenye kipindi cha ushuhuda. Yapo mengi Mungu anayotenda katika maisha yetu, yapo mengi Mungu anayotenda siku kwa siku. Nipende kukaribisha basi wewe mtu wa Mungu uje umshuhudie Mungu nini alichotenda katika maisha yako. Karibuni sana. Karibu dada yangu. Karibu tena na mwingine. Haleluya. Si tumetendewa wengi. Basi nipende kuwakaribisha tuje tumshuhudie Mungu ni nini alichokitenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu dada. Karibu, tuambie majina yako matatu, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Pendo Aluni.
Karibu.
Nilitoa ushuhuda wangu ilikuwa Ijumaa.
Amina, karibu.
Naendelea tena kutoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapenda kumshukuru Mungu maana amenionekania kwanza.
Amen.
Kwanza nina furaha. Maana nilikuwaga sina furaha hata kidogo.
Amina.
Kutokana na tatizo langu ambalo nililokuwaga nalo. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo ndani ya miaka tuseme mitatu tu.
Amina.
Mitatu. Mwezi wa 12 wa mwaka jana nilikuja kwa mama mkwe wangu. Kwanza mimi naishi Zanzibar, nimeolewa na mtoto mmoja, nilizaa kwa operation. Nilivyozaa kwa operation nikawa naalisha, yaani mwili wangu ukawa haupo sawa. Nikawaga nakunya damu, mara nikila chakula naenda chooni muda wote, yaani hivyo. Kila nikienda mahospitalini lakini natumia tu dawa, natuliza tu maumivu, lakini tatizo liko pale pale. Natuliza tu maumivu, tatizo liko pale pale kila siku. Kwa hiyo yaani nikila, kwa mfano nikiitia hata maji, tumbo linakuwa linasokota, nakimbia chooni. Na nikifika napo chooni sinywi kile kinyesi cha kawaida. Kwa hiyo linakunya kama makamba kamba hivi, afu yamechanganyikana na damu. Afu nakuwa napata maumivu makali. Nimemaliza hospitali zote za kule Zanzibar, lakini mara waniambie vidonda vya tumbo, mara sijui waseme ni amoeba. Na kila nikienda kupima ni vidonda vya tumbo. Nikatumia madawa vidonda vya tumbo, lakini hakuna chochote. Yaani natumia dawa inabuma. Sasa ile mwezi wa 12 nikaambia mama wangu mimi nataka niende nyumbani, maana sijaenda nyumbani muda mrefu, nyumbani kwetu sisi ni Mwanza. Alafu yeye ni Mlombo.
Mtu wa huku. Akaniambia inabidi kwanza uende nyumbani kwetu, ili ukishatoka nyumbani kwetu, maana mama akasema uende, ukishatoka nyumbani kwetu ndo utajipanga vizuri utaenda kwenu. Mimi nikawa mbishi, nikawa nakataa nakataa. Baadaye sasa akakasirika akasema basi chukua wewe uamuzi wako unaouona wewe. Baadaye nikakaa nikafikiria nikasema sawa tu, nimekubali, ngoja nije huku kwa mama mkwe wangu.
Amina.
Hiyo mwezi wa 12 ya mwaka jana. Ile tatizo lilikuwa pale pale bado inaendelea kunitesa. Hiyo siku ambayo nasafiri sikulaga kitu chochote, maana nilikuwaga naogopa nishajiwekea mazoea. Nikila tu chakula nakimbia chooni. Kwa hiyo sikula chochote mpaka nilipofika huku. Kwa hiyo tukakaa, nikawa naambia tu maifi zangu ninavyokuwa najisikia, maana mke mwenzangu naye alikujaga huku napo kujifungua, mke wa shemeji yangu yule mkubwa. Kwa hiyo naye nikawa namuelezea. Sasa ninavyokuwa naelezea, wanavyokuwa naenda kumpelekea mama mkwe wangu, mama mkwe wangu anajua kwamba labda ni vyakula tu vinamkataa na ndizi anazokuwa anakataa kula, basi ananiambia kula vyakula ambavyo vitakufanya ili usiwe unaenda chooni. Nikaa namwambia sawa, ni kila maharage, yani hivyo, yani kila ni kila tu chakula nakimbia, yani haipiti hata nusu saa nakimbia chooni. Tumekaa mwezi wa 12 wote umeisha, tatizo liko pale pale, sina raha, dakika mbili nacheka, dakika mbili nanuna.
Amina.
Yani nilikuwa sipo sawa. Yani hata nilikuwa mwili yani ushazoofika, mdomo umepasuka, kwa yani sielewi shida ilikuwa ni nini. Kile nikienda kutibia sielewi shida ni nini, lakini ninaumwa.
Amina.
Mpaka mwanangu kafikisha sasa hivi mwaka na miezi 7. Ni wa kiume. Baadaye tumekaa mwezi wa 12 umeisha, wa kwanza huo ukaja, ila tatizo bado linaendelea. Baadaye maifi zangu wakaondoka, shule zimeshafunguliwa, nikabaki na mke mwenzangu na mama. Mume wangu naye akaondoka na shemeji yangu yule mkubwa, tukabaki sisi na mama. Baadaye mama akapataga ugeni akaondoka, sasa tukakaga na mke mwenzangu.
Amina.
Nikamwambia kwamba mimi tiketi imeshakatwa, kwa hiyo Jumatatu natakiwa nirudi kwangu kule Zanzibar. Akaniambia sasa mimi naitwa Mama Shanley. Akaniambia sasa Mama Shanley utaondokaje? Yeye alikuwa bado hajajifungua mwezi wa kwanza huo. Utaondokaje wakati kila siku unakuwa unalalamika, unakuwa unaumwa, unaumwa, unaumwa. Kwa nini usitibie kwanza tatizo lako? Tukakaa chini tukamuelezea mama, tukapata ufumbuzi, ili hata kama kuondoka kwako uondoke kwa furaha. Yaani mimi nilikuwa nishakata tamaa, nikaambia kwamba bwana mimi nitaendaga tu kutibia nyumbani kwetu, maana mimi nimeshachoka. Maana naenda mahospitali mpaka nimeshakata tamaa. Mimi nishatembelea makanisa mengi lakini sioni chochote. Sasa mimi ugonjwa hauonekani, sielewi shida ni nini. Sasa mimi nifanyeje? Hiyo siku mama alivyokuwa tumeongea, baadaye nikakimbia tena chooni. Nilivyoenda chooni hiyo siku nilikunya damu tu karibia sinki zima. Alafu mgongo ukawa unaniuma, nikatoka kule chooni sina lali, nimebadilika. Akaniambia shida nini wakati tulikuwa tunacheka vizuri, ilikuwa Jumamosi. Nikamwambia ni hali yangu ishakuwa mbaya, mimi hata sielewi, mimi nasubiri tu nife. Maana nishakata hadi tamaa, sielewi yani shida ni nini. Yaani hivi. Akaniambia msubiri. Mama alivyokuja, maana wao ni Wachaga wanajuana. Wao wakaanza kuongea Kichaga wakati mimi nilikuwa nafua kule nguo za mwanangu.
Amina.
Wakaongea Kichaga kwa undani. Baadaye mama akanifuata. Akaniambia hebu mwali wangu niambie unaumwa, yaani nieleze matatizo yako yote usinifiche hata moja. Nikaanza kumuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea. Baadaye akasema basi inabidi uende da kwa mama yako. Ukanini ukafanyia matibabu mtoto umwache huku Rombo. Lo ikawa haitaki. Nikasema kwa nini mwache mtoto? Hapana, nitaondoka naye. Unaona, baadaye nikawa nasikia kizunguzungu. Yaani hiyo siku hali ilikuwa ishabadilika. Nikawa nasikia kizunguzungu, kichwa kinauma, natapika ovyo ovyo, mdomo umepasuka, macho yashakuwa ya njano. Yaani hivyo, yaani nikawa mtu tu wa kulala, sina nguvu, nikawa na miasira. Mtu akiniongelesha kidogo tu namjibu vibaya. Yaani hivyo.
Baadaye kuna dokta mmoja alimtibiaga mama yake, wakaanza kuongea. Wakaongea mara akasema itakuwa labda ni operation aliyofanyiwa, labda wamefanya vibaya, labda ndio inakuwa inamsumbua.
Asante sana dadangu, labda kwa kutokana na muda wetu ungeweza ukatuambia tu kwa ufupi kutoka hiyo imeanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, baada ya kufika kwenye madhabahu hii ilikuwaje? Kwanza kabla hujafika kwenye madhabahu kuna changamoto ulipita ukafika mahali hapa, imekuwaje?
Ndo tukawasiliana huyo dokta, ndo nikaja Jumatatu. Alivyopima akaniambia kwamba na minyoo 300, yani ikapima tu haraka haraka. Akaniambia na minyoo 300. Hiyo minyoo ndio inayomsumbua. Baadaye sasa ndo nikatafutiwa sehemu ya kukaa ambayo ni kwa mamangu yule pale nyuma, kutokana na gharama za kule Rombo kwenda na kurudi. Akaniambia kwamba ndiye nakaa hapo kwa mama yangu. Sasa mama yangu nikamshirikisha, nikamwelezea. Akaniambia Pendo, inabidi uende kwenye maombi. Kuna mtumishi anaitwa Mtumishi Gidion, yule pale ukienda atakufungua, atajua ugonjwa wako.
Amen.
Unaumwa nini.
Amina.
Hiyo siku
Basi kuna watu ambao wanajiuliza mama ni yupi. Tunaomba mama wa kiroho uweze kusogea mbele kwa ajili ya matendo makuu yaliyotendeka katika madhabahu ya Mlima Moria.
Hiyo siku ilikuwa ni katikati ya wiki.
Amen.
Nilikuja sasa baba nilikujaga siku yani nilikuwa nina machungu kweli kweli, nilikuwa nishakata tamaa, hadi nilikata tamaa. Baba akatuambia kwamba tukatapike pale. Siku hiyo nikaenda nikawa natapika natapika. Sasa akasema tumwangalie, siku akaniambia nimwangalie. Nikawa namwangalia analia. Yaani nilikuwa ninalia. Tukatapika pale, baadaye akanipa yale mafuta akanipaka hapa hivi. Alivyonipaka hiyo Jumapili nilivyoenda kuangalia wakakuta ni uvimbe huku tumboni, yani utumbo wote ulikuwa umelika, yani ulikuwa umevimba, ilikuwa imebakia 10% tu nipate kansa ya utumbo. Kwa hiyo tatizo liligundulika baba alivyonipaka hapa mafuta, ile ilikuwa katikati ya wiki, sikumbuki ilikuwa ni lini. Nikaanza matibabu mwezi mzima ule wa kwanza wote ukaisha. Mama wangu alivyokuja tukaenda kuangalia, nikakuta 75% niko vizuri, lakini hiyo nusu nyingine ilikuwa bado.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina.
Kwa hiyo akanipa tena, wakaniambia tena nibaki nusu dozi, nimalizie nusu dozi.
Amina.
Kwa hiyo mwezi wa pili napo dozi tayari, kwa hiyo zimebaki siku mbili ili nimalizie dozi, lakini yani ninaendelea vizuri, sinyi damu. Ninamshukuru Mungu kupitia madhabahu ya Gidion, Mungu amenitendea, yaani ninamshukuru kwa kweli. Kwa hiyo ninawashauri watumishi waumini wa kanisa hili, ongezeni kiwango chenu cha imani, maana mimi mwenyewe nilikuwa sina imani. Maana nilikuwa nishakata tamaa.
Amina.
Nilikataga tamaa ya kuishi jamani. Nilikuwa nimezofika, lakini Mungu kanirudishia afya. Endeleeni kupandisha kiwango chenu cha imani na Mungu atawatendea kama alivyonitendea mimi. Najisikia vizuri. Kwa hiyo hata chooni naenda mara moja, nikila chakula asubuhi kinakaa, mchana kinakaa, usiku kinakaa.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Kwa hiyo nakuja kukitoa asubuhi.
Amina. Amina.
Ninamfurahia Mungu wa kanisa hili la mtumishi Gidion kwa sababu anaendelea kutenda, na kupitia hii ya Kwaresma Mungu ataenda kunifungua, atanionekania. Kwa hiyo hii dozi hii kishaisha nikaenda kupima, Mungu atakuwa amenionekania.
Amina.
Jamani, Mungu wa madhabahu hii anatenda, maana nilikuwa nimekata tamaa. Ninamshukuru.
Amina.
Ongezeni kupandisha kiwango chenu cha imani na Mungu atawatendea, maana ilikuwa sio rahisi.
Asante sana. Amina. Basi nasi tuna furaha wote. Amina. Mungu azidi kukupigania, ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kutamalaki juu yako. Amina. Haleluya. Ni matendo makuu Mungu anayotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii kila leo natendewa.
Amina.
Kupitia madhabahu hii mimi nilikuwa naumwa juzi, nilianguka nikaa nimetoka mguu hapa. Watu Akaniambia niende hospitali. Kama kawaida nikiambiwa niende hospitali huwa siendi. Nikasema Mungu wa Mlima Moria, najua ni anatenda. Lazima kupitia mafuta na chumvi.
Amina.
Kwa kweli mimi nilichukua chumvi, nilimshukuru Mungu, nilipaka, nikapaka mafuta, nikapaka chumvi, nikachukua na yale maji nikafanya kukanda. Mimi ni mzima.
Amina, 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 amina.
Mimi nilikuwa naenda kwenye shughuli zangu, kwenye kazi zangu, nilianguka tu ghafla. Nilivyoanguka namshangaa Mungu, nilinyanyuka lakini sikusikia maumivu.
Amen.
Lakini kwa kupitia madhabahu hii nilisema nimeanguka lakini sijaumia. Lakini nilipofika baadaye nilishangaa mguu ulivimba, nikabidi nimpigie mtoto akachukua. Alivyonichukua akaniambia nimpeleke hospitali. Nilipokataa, nilienda nyumbani nikafanya vitu vyote mnavyotumia kwenye madhabahu hii. Nilitembea, kila mtu akashangaa, umetembeaje na mguu ulikuwa umevimba hivyo?
Amina, amina, amina.
Ilikuwa ni Alhamisi.
Asante sana mama.
Yaani nashangaa nimechua vizuri na mafuta yale, nimenyanyuka hapo ni mzima, natembea vizuri, hamna nini.
Asante sana mama.
Namshukuru Mungu sana. Nataka shukrani.
Amina, unatuambiaje kutokana na Mungu alivyokutendea?
Mimi nawashauri waumini wa hapa, yaani wasikate tamaa.
Amina.
Mafuta yanatenda, maji yanatenda.
Amina.
Yaani kila kinachoonekana hapa, hata ukichukua chochote, iwe ni jiwe iwe nini, kinatenda isivyo kawaida.
Kabisa. Amina.
Hata maji yale yako pale huwa yanatenda kabisa.
Amina.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
Asante sana mama, Mungu akubariki sana na ulinzi wa damu ya Yesu uweze kutamalaki juu yako. Karibu mama, tuambie majina yako, Mungu amekutendea nini kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Asante. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Veronica Henry Mboya. Naishi Maili 6.
Karibu sana. Amina.
Napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu sana aliyofanya kwenye huu mwili wangu.
Amina.
Ni kweli nilikuja hapa Morning Glory Jumanne. Mama mtumishi akahubiri akasema wanaokutesa ni watu, sio wanyama.
Amina.
Na mimi hapa Alhamisi nilipata shida, niliumwa ghafla usiku mzima, alafu mwanangu sister yakwepo. Niliumwa usiku, nikaumwa na Ijumaa. Sili kitu zaidi ya uji. Kuna dada moja ambaye tunaishi naye hapo nyumbani, nikamwomba anitengenezee uji. Akanitengenezea uji. Uji nikanywa kikombe kimoja. Mwingine nikaweka maji, nikanywa tena usiku. Mwingine nikamalizia jana. Yaani ninamshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa ninaumwa jamani, acha. Mpaka sasa hivi yani namshukuru Mungu kwa sababu sikujua hata kama nitakuja kanisani. Sisi ndo amenitia moyo pale nyumbani. Akaniambia mama nenda, nenda na kuitia pikipiki. Sikutaka hata nguo. Mwili unawaka moto wote. Nilikuwa ninakaa hivyo hapo ndani. Lakini nilimwambia Mungu, ulisema ya kwamba mkono wako hautatoka kwangu.
Amen.
Naomba Baba mkono wako uwe juu yangu.
Amina, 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 amina.
Na ulisema hutaniacha wala hutanipungukia.
Asante sana mama Kosa.
Naomba malaika wa Mlima Moria waje wanishughulikie.
Sasa hivi unatuambia kwamba wewe ni mzima wa afya na umepona kabisa.
Yaani naamini kabisa kwamba napona na naendelea kupona kwa sababu
Hebu tuonyeshe ishara kwamba umepona. Hebu tembea tembea kidogo kwamba wewe mwili wako sasa hivi Mungu ameuimarisha. Amina.
Nimeimarika, nimeimarika kiasi kikubwa sana kwa sababu nilikuwa ni mimi na kitanda tu.
Amina.
Sithubutu kuteremka, nikiteremka miguu inaniuma.
Hebu piga hatua kutoka hapa mpaka pale uonyeshe kwamba
Yesu Kristo. Yaani mimi nafurahi.
Amen.
Yaani ninayo furaha kwa sababu haikuwa mimi.
Amina, amina. Asante sana mama.
Kwa sababu huu mwili ni mwingine, niliogopa nguo. Haya mautumbo yalikuwa kama vile yamefungwa.
Asante sana mama.
huku tumboni kwangu.
Asante sana.
Nikasema kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya nguvu ya Mungu ya mahali hapa.
Amina.
Nilitumia mafuta ambayo sister alinunua mahali hapa.
Amina.
Nikaweka puani, maana pua zilikataa.
Amina. Amina.
Niliumwa na kifua nikawa na kitu kama asma, nina hema kwa shida, nilitumia ile mafuta. Nikawa nina nguvu. Ile hali ya hapa ikaisha. Ile hali ya hema kitu huku tumboni yote ikaisha. Ni pua zikaachia.
Mgongo nao ukakaa sawa.
Asante sana mama.
Mpaka sasa na miguu nayo inaendelea kukaa sawa.
Asante sana.
Kwa imani.
Amina.
Ukikanyaga pale kwenye ile geti, amini.
Amen. Amina.
Yupo aliye juu. Anayekwambia.
Amen. Asante sana mama.
Anayekwambia hiyo kitu inakushauri kaa nyumbani, hata mimi ningekaa, lakini Roho Mtakatifu aligusa ule mtu mwingine kule akanigusa na mimi nikaweza kuja kweli.
Asante sana.
Na nisingekuja ningezidi kubonyezwa zaidi. Hatimaye ingekuwa kitu kingine. Lakini naamini kabisa kwamba huyo Roho wa Mungu ananipenda hata nimefika tena. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amina.
Na mengine ambayo amefanya kwangu na kwenye familia yangu.
Amina.
Na sadaka ya shukrani nitaiandaa Jumapili.
Amina.
Asanteni sana.
Basi Mungu akubariki sana. Ulinzi wa damu ya Yesu uzidi kuimarika ndani yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Makofi hayo hayatoshi jamani.